Ndugu Katibu Mkuu, nitoe maelekezo kwa waganga wakuu wote wa mikoa hapa nchini kuhakikisha wanapanda miti ya matunda katika hospitali zetu za wilaya, katika vituo vyetu vya afya na zahanati zetu, kama ambavyo Chama cha Mapinduzi kimeielekeza serikali yake kufanya, na mimi hapa hapa niwatake waweze kutekeleza hilo mara moja. Ndugu Katibu Mkuu, kama nilivyokuwa nikisema, kuna mengi ikija kwenye magari ya wagonjwa, tumekuwa tukikusikia kwenye ziara zako. Mheshimiwa Rais alitafuta zaidi ya bilioni 916 kwa ajili ya ununuzi wa magari ya wagonjwa. Wabunge wetu hasa wa mkoa huu wa Rukwa wamekuwa wakilia juu ya magari ya wagonjwa kwenye majimbo yao. Ndugu Katibu Mkuu, Mheshimiwa Rais ameshatupatia ofisi ya Rais TAMISEMI fedha kwa ajili ya kununua magari ya ambulance. Kila halmashauri hapa nchini itapata ambulance mbili, na kwa maelekezo yako ndugu Katibu Mkuu, hapa katika mkoa huu wataanza kupata mgao wa kwanza kuhakikisha kila halmashauri inapata magari mawili ya wagonjwa. Lakini serikali hii ya Dr. Samia Suluhu Hassan katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi haijaishia kwenye magari ya wagonjwa. Kila halmashauri itapata gari moja kwa ajili ya supervision, kwa ajili ya mganga wetu mkuu wa wilaya kuweza kutembelea vituo vyake vya afya, kuweza kutembelea zahanati zake na kuona utoaji wa huduma ulivyo. Na gari hizo muda si mrefu zitakabidhiwa katika halmashauri zetu hizi. Na kwa maelekezo yako ndugu Katibu Mkuu, mkoa huu utakuwa wa kwanza katika kupokea miundombinu hii ambayo ya magari ambayo imetajwa hapa.
Kuna swala la mahindi. Nyinyi mnalima mahindi mengi sana, kweli si kweli? Na NFRA mwaka huu wamekuja vizuri sana, wamekuja na bei nzuri sana ya mahindi, uongo ukweli? Lakini shida, wapo watu hawajalipwa, uongo ukweli? Wameuza mahindi, malipo bado. Tunaiagiza Wizara ya Kilimo kuhakikisha malipo hayo yanatolewa haraka, ili watu waandae mazingira ya kununua pembejeo kuendelea na kilimo, kwa sababu msimu umefika. CCM oye! Lakini sio hilo tu, kuna watu bado wana mahindi ndani, wanaona sasa hivi baada ya NFRA kutoka bei imeshuka. Uongo ukweli? Tunaagiza tena Wizara ya Kilimo wahakikishe wale watu ambao bado wako radhi kuudhia chakula na mahindi yao serikali, wanaleta fedha nyingine, mahindi hayo yanunuliwe. Kwa nini tunasema hivyo? Mheshimiwa Rais amesema hivi karibuni, mwaka huu watabiri wetu wa hali ya hewa, CCM oye! Sasa mnisubirie. Watabiri wa hali ya hewa wamesema mwaka huu kuna mazingira yote ya kupatikana kwa El Nino nchini, kweli si kweli? Na maana yake ikinyesha mvua kwa kiwango hicho, uvunaji utakuwa kidogo. Kwa hiyo ni lazima serikali iweke mpango kabambe wa kununua chakula cha akiba cha kutosha ili kitu sustain, kituwezeshe kuishi hata tukipata changamoto ya El Nino. Na hiyo ndio kazi ambayo tunaiagiza Wizara ya Kilimo, wahakikishe wanashusha fedha ya kutosha, mahindi yaliyopo kwa wananchi yanunuliwe vizuri kwa bei nzuri, wananchi mambo yao yawanyokee, na serikali ijinyoshee akiba ili huko mbeleni tuwe na uhakika wa kuwatunza na kuendelea kuhudumia Tanzania na Watanzania kwa uhakika hata tunapopata changamoto ya mvua nyingi. CCM oye!